Lakini tuangazie yanayojiri sasa duniani. Naweza nikasema dunia ni kama inashuhudia maandamano kila eneo.
Kama maandamano yale ya Sheikh Hasina Bangladesh.
Yani kila eneo hawa wanaandamana kupinga hiki, hawa wanaandamana kupinga kinachotokea sehemu nyingine. Lakini maandamano makubwa yanazungumzwa kwa sasa ni yale ya Irani. Nimeona jana Papa pia alizungumza akitaka mambo yabadilike. Nimeona Israeli pia imezungumza, Marekani inazungumza, viongozi mbalimbali wa Ulaya. Lakini nikaona taarifa ya shirika la haki za binadamu la Irani ambalo lina makao yake makuu nchini Norway limetangaza jana Jumapili kuwa watu wasiopungua 192 wameuawa katika wiki mbili za maandamano, ongezeko kubwa kutoka kwa idadi ya watu ambayo ilikuwa ya awali, ilikuwa walitangaza ilikuwa na watu 51. Sema sasa ni 192 wamefariki.
92 wamefariki.
Maandamano yamekuwa makubwa sana Iran.
Bwana, maandamano makubwa sana, na haya maandamano yanatajwa kwamba inatishia bwana utawala wa Imam Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi ambaye amelijenga taifa la Irani tangu mwaka 1990 alipochukua kwa mtangulizi Ayatollah Ruhollah Khomeini. Unajua, tunafahamu kwamba tangu mwaka 1979 baada ya kuondolewa Mohammad Shah Reza pale nchini Iran, tukashuhudia kwamba taifa la Iran likajengwa kwenye misingi ya Kiislamu. Na baada ya pale kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya kisheria, kwa mfano sheria za wanawake, haki za binadamu, na kwamba mtazamo wa nchi ukawa unajengwa kwenye masuala mazima ya kidini. Kwa kuanzia hapo tukashuhudia kwamba Iran ikabadilisha sera zake kuhusu Mashariki ya Kati, hata kuhusu taifa la Israeli. Kabla ya mwaka 1979 walikuwa wanashirikiana vizuri na Israeli kwa mfano na kuweza kuishi kwa pamoja. Lakini baada ya mapinduzi ambayo yaliongozwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini, tukashuhudia kwamba kukawa na mabadiliko makubwa sana ya kisiasa. Sasa mabadiliko haya yanatajwa kama mabadiliko makubwa au ni maandamano makubwa kuliko yale ambayo yalitokea ya kifo cha Mahsa Amini. Mahsa Amini alikuwa ni mwanadada, mwanaharakati ambaye alikuwa anapinga hizo sheria kali kutazama ndani ya Iran, lakini zaidi sana alikuwa anapinga, alikuwa anatetea haki za wanawake. Baada ya kufariki mwaka ule 2022, tukashuhudia kwamba maandamano makubwa yakatokea na kuweza kuzuiliwa na vikosi vya nchi ya Iran. Lakini sasa hivi ni maandamano ambayo yanatajwa ya kujaribu kupinga hali ngumu ya maisha na kudondoka kwa sarafu ya Iran, lakini zaidi sana wananchi kushindwa kumudu gharama za maisha. Ukiviangalia vyombo vya habari vya magharibi vinazungumza kwamba wamefariki watu 5,000, watu 500, sorry, watu 500 ambao wamefariki kutokana na vyombo vya habari vya kimagharibi ambao wanaripoti.
500.
Lakini mamlaka za Iran zinazungumza watu 192.
192.
Lakini sasa ukitazama maandamano haya bwana Mtei yanachekesha. Yaani Trump wanajaribu kummanipulate kwamba aweze kwenda kuwaokoa watu wa Iran. Na ukiingia kwa mtandaoni kuna page nyingi au account nyingi ambazo zinaelezea kwamba ni muda sahihi wa nchi ya Iran kuweza kukombolewa. Na tunafahamu kwamba Trump aliahidi katika zile nchi ambazo ana target anaweza kuja kuzingilia kijeshi. Alihitaji Venezuela, akahitaja Cuba, akahitaja Colombia, akahitaja Mexico na akahitaja na nchi ya Iran.
Iran.
Na of course na kisiwa cha Greenland. Na kila mahali amekuwa akizungumza hizo hoja tofauti. Lakini shida kubwa ya Iran katika mtazamo wake na nchi za magharibi ni sera yake mambo ya nje. Iran amekuwa akiwaunga mkono wapiganaji wa Hamas kule katika eneo la Gaza, amekuwa akiwaunga mkono wapiganaji wa Hezbollah kule katika eneo la Lebanoni, lakini zaidi sana amekuwa akiwaunga mkono wapiganaji wa Houthi kule Yemen. Kwa hiyo sera yake ya mambo ya nje imekuwa ni sera unasema ya kupambana na ubeberu au ukoloni mkongo katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini wao wamekuwa wakipinga ile dhana ya Abraham Accord ambayo ililetwa na Trump kuhakikisha kwamba nchi za Kiarabu zinaweza kuishi kwa pamoja na nchi ya Israeli. Lakini kwa Trump mwenyewe ukimtazama amekuwa akipeleka vikwazo vikubwa zaidi vya kimataifa, kwa sababu Iran imekuwa kuna vikwazo tangu mwaka 79 kama tunafahamu, vikwazo vya kiuchumi na kutengwa kidiplomasia na kuhakikisha kwamba hawawezi kufanya biashara kwenye mifumo mbalimbali ya kimataifa. Wameondolewa kwa mfano kuna umoja wa kwenye mfumo wa SWIFT, wamekuwa hawapati misaada ya kimataifa. Lakini zaidi sana wao wameamua kujijenga nchi yao kwa kutumia na fedha zao za ndani na kuweza kushirikiana na washirika marafiki, kwa mfano Urusi na mataifa kwa mfano North Korea, mataifa kwa mfano ya Cuba na mataifa ambayo tunasema ni wakinzani wa nchi za magharibi. Lakini tunafahamu kwamba Iran ni taifa kubwa katika jiografia, lakini zaidi sana taifa kubwa kimkakati. Kwa sasa kuna kiongozi ambaye kuna maandamano ambayo amekuwa akiimbwa, Reza Pahlavi. Sasa Reza Pahlavi alikuwa ni mwanamfalme wa Mohammad Reza Shah ambaye alipinduliwa mwaka 1979. Kwa hiyo baba yake yule ambaye alikimbia nchi, huyu mwanae ambaye sasa hivi anapigiwa chapuo ndo atakiwa kurudishwa pale Iran.
Kurudishwa.
Ambaye sasa huyu amekuwa akiungwa mkono na Israeli, akiungwa mkono na Marekani. Ukiangalia vyombo vya habari vya magharibi, kila maandamano yakitokea wanamweka yeye kwenye front page kuweza kuzungumza. Unazungumzaje haya maandamano? Of course jina lake limekuwa likitajwa. Na nimeona kwa mfano kuna baadhi ya footage zinazungumza kwamba AYATOLAH KHAMENEI anaweza akakimbia nchi. Kuna hizo nadharia ambazo zinatajwa. Na kwa kweli maandamano haya yanakuja yakiwa yametokea zaidi ya miji 20 kule Iran. Yalianza kwenye masoko, wafanyabiashara walikuwa wanapinga bidhaa kupanda, lakini zaidi sana yakaungwa mkono na wananchi. Lakini ukitazama Mossad sana CIA wamekuwa wakitumia maandamano yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuendelea kuwachochea wananchi wa Iran. Tumeshuhudia Iran wameweza kuzima mtandao. Kama ufahamu, wamezima mtandao na umeme kabla ulikatwa, kwa lengo kuhakikisha kwamba haya maandamano hayasambai kuna maeneo mengine.
Hamna mtandao. Hamna mtandao na umeme pia ulikatika, ulikatwa.
Na kwa nini mtei wa huwa wanasema mtandao? Unajua kuna nadharia ambayo inaitwa domino theory. Domino theory ni nadharia ambayo imekuwa ikionyesha athari inapotokea eneo moja huwa inashawishi katika eneo lingine. Kwa sababu tunaangalia kwenye mtandao, unaona kinachotokea kuna miji mbalimbali, kwa wamekuwa wakijaribu kupelekea hali mbaya kwenye maeneo mengine.
Lingine.
Lakini vile vile inashangaza maandamano ya kupinga gharama kubwa za maisha yamegeuka maandamano ambayo yakwenda kuharibu tunasema national symbol, yani taswira zile au alama za taifa.
Alama za taifa.
Tumeshuhudia kwa mfano mpaka misikiti imekuwa ikiharibiwa, majengo ya serikali, majengo ya viongozi wa serikali. Lakini vile vile jana kiongozi wa bunge wa Iran amezungumza kwamba kile ambacho wanataka kufanya Marekani wataweza kujibu kwa jibu kubwa zaidi na kuweza kushambulia kambi zote katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa sababu duniani Marekani na kambi zaidi ya 300, lakini eneo la Mashariki ya Kati amekuwa na kambi nyingi zaidi.
Niliona ilikuwa kauli ya spika wa bunge la Iran.
Ya spika wa bunge la Iran. Yes, amezungumza kwamba wanachotaka kufanya Trump.
Anasema iwapo Marekani itaanzisha mashambulizi ya kijeshi maeneo yote yanayokaliwa kwa mabavu na vituo vya kijeshi na meli za Marekani zitakuwa shabaha halali kwetu.
Kwa hapo anamaanisha kuanzia kambi za Afghanistan, kambi za Qatar, kambi kwa mfano za Saudia. Marekani imekuwa na kambi nyingi, kwa mfano Kuwait, Bahrain, kote na kambi huko. Jordan kote na kambi. Kwa hiyo kote huko wataweza kuishambulia. Na hiyo maana ni kwamba itakuwa ni mvurugano katika eneo mashariki ya kati, kwamba itawaka moto. Iran sio taifa la kuchukulia poa. Tulishuhudia kwa mfano vita ya siku 12 bila uwepo wa Marekani. Nafikiri kwamba Israeli ilikuwa imepata hasara kubwa zaidi kwenye vita ya siku 12 ambayo kimsingi ilitokea mwaka jana. Kwa hiyo ni maandamano makubwa sana ambayo kwa kweli yanaelekea wiki mbili. Lakini vile cha kujiuliza, mimi nilikuwa na tafakari jana. Kuna maandamano mengi yametokea katika hizi nchi za Mashariki ya Kati. Kwa mfano yale ambayo yanaitwa Arab Spring. Kutazama yaliondoa viongozi wengi sana Mashariki ya Kati, ambayo yaliondoa viongozi wa Kiarabu kuanzia Misri, kutazama sio yakaenda Sudan, kutazama na maeneo mbalimbali. Lakini yale maandamano walikuwa wanapigania demokrasia na kupigania mabadiliko ya kiuchumi. Lakini ukifanya reflection ya miaka 15 ya Arab Spring, je, Waarabu walikipata kile ambacho walikuwa wanapigania? Kwa sababu kote ambapo utawala uliondoka kuanzia Iraq, Afghanistan, sio Sudan, kile ambacho kilikuwa kinapiganiwa sio kile ambacho kimsingi kilikuwa kinatokea. Lakini vivyo ukiwaza vizuri kimkakati ni kwamba ni kama ni mpango wa Marekani kufanikisha ile sera yao ya Make America Great Again, kwa sababu tukumbuke hawa ni washirika wa Urusi na washirika wa China. Baada ya vikwazo vya kimataifa wamekuwa wakishirikiana na taifa la China, taifa la Urusi. Kwa vile vile kuondoa utawala wa Ayatollah Khamenei maana ni kwamba ni kumweka kiongozi ambaye atakuwa anaenda sambamba na maslahi yao. Netanyahu jana amezungumza, anasema kwamba anawasupport watu wa Iran.
Nimeona.
Umeona kile clip yake amezungumza, anawasupport watu wa Iran na anasema kwamba jumuiya ya kimataifa kama inawaunga mkono na wanataka kwamba hizo harakati zao zitaweza kufanikiwa. Na vile vile amekuwa akimshawishi Trump kwamba lazima Irani kama vipi tuweze kuingilia kijeshi, kwa sababu anasema kwamba huu ndio wakati sahihi wa vita.
Wapo kwenye machafuko, wapo kwenye hali mbaya. Taifa zima linahangaika na maandamano.
Na maandamano.
Kwa hiyo tuendelee kulipua vile vitu vyao vya nyuklia ambao Netanyahu anasema kwamba bado wanavyo. Mwaka jana walilipua maeneo kule ya Tehran, Fordo na Isfahan. Trump alilipua. Kwa bado Netanyahu amekuwa akiendelea kumshawishi Trump. Na kwa kweli Trump amewasaidia Wayahudi, ameweza kuhamisha ubalozi kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem, aliweza kumua Qasem Soleimani, kiongozi mkubwa wa majeshi ya Iran. Kwa kama vile vile ataongoza hizi harakati za kuweza kuondoa utawala, itakuwa ni pigo kubwa zaidi, cha kwanza kwa Urusi, kwa cha pili cha China. Lakini hivi tunashangaa Urusi wapo kimya, wanaacha kumsaidia mwenzao.
Nimeona hajaigusa. Kupitia kwenye ukurasa wa X wa Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, yeye anasema, jana nilimnukuu kwenye ukurasa wake ambapo aliweka picha yake na kuandika, Mwenyezi Mungu akipenda karibuni ataeneza hisia za ushindi katika nyoyo za watu wote wa Irani.
Supreme leader.
Za watu wengi kupita kwenye comments za Wairani wenyewe wanajiuliza hizo nyoyo za watu wote wa Irani ni kwamba yupo upande wa wananchi, kwamba naona safi watashinda, au wanawaza ya kwake.
Na kwa haya maandamano kwanza, kama wakiweza kupita hapa Iran, itakuwa ni naamini huu utawala utaondoka tena kama wakipita hapa, kwa sababu hili ni jaribio kubwa sana.
Kweli. Kubwa sana, kubwa sana.
Tazama vikwazo vikubwa, kutengwa, kulipuliwa mabomu. Kwa mfano washirika wao wakina Hassan Nasrallah, Ismail Haniyeh, Yahya Sinwar, Ibrahim Raisi wote walifariki baada ile ya Oktoba 7 mwaka 2000 na ngapi, 2023. Kwa hiyo Iran wameendelea kupoteza wanajeshi wake, wanasayansi wake. Kwa hiyo kama wakipita hapa wataweza kujenga na kusimika misingi yao kuendelea kuendeleza Mashariki ya Kati.
Tuendelea nani huko. Sawa bana, tumalizie na hili la juzi, kulikuwa kuna mabishano pia kuhusiana na kisiwa cha Greenland.